Mkurugenzi wa Takwimu za Kiuchumi wa Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, Ndugu Bakari Kitwana Makame amefungua mafunzo kwa wadadisi wa utafiti wa matumizi ya nishati katika kaya unayotarajiwa kuanza tarehe 20 mwezi huu hapa visiwani Zanzibar. Akitoa nasaha zake kwa wadadisi hao, Mkurugenzi Bakari amewataka wadadisi hao kushiriki mafunzo hayo vizuri na kutoa maoni yao, kwani mafunzo hayo si ya kusikiliza tu bali ni kujadiliana na kushirikiana ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Na niwasihi ndani ya siku 3 hizi au 4 hizi tuwe makini kuzingatia yale ambayo tunafikishiwa na wakufunzi wetu, kwa sababu kupitia maelekezo ya wakufunzi wetu ndio sisi tunapata ule urahisi wa kwenda kufanya kazi yetu kule field. Tunapokuwa field, wakufunzi hawapo hawa. Field manake tuko sisi wadadisi pamoja na msimamizi wako mmoja. Sawa eh? Kwa maana hiyo msimamizi mmoja kwa wadadisi watano, sidhani kama itakuwa saa 24 yuko na wewe. Inawezekana pengine leo yuko kwa huyu, kesho kwa yule pale, hivyo hivyo. Inawezekana pengine ikawa siku moja nzima uko peke yako. Sasa kama hukuelewa darasani hapa, manake kule peke yako sijui utaenda kufanya nini. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba tuhakikishe tunaondoka hapa kila mmoja awe ameiva.
Naye meneja wa takwimu za uzalishaji Bibi Nuru Abdul Wahid Masud amewasisitiza kuwa na nidhamu katika darasa hadi katika kukusanya takwimu katika kaya ili kufuata nidhamu pamoja na maadili ya ukusanyaji wa takwimu, hatimaye kupata takwimu rasmi na bora zinazohitajika.
Tujitahidini kuja hapa kwa wakati na kuondoka kwa wakati. Hili dodoso ukilimisi sehemu moja, umemisi sehemu kubwa. Tujitahidi jamani, muda mwingi kwa darasani na kuconcentrate. Mawazo ya kila mtu valid na lazima yaheshimiwe. Na jambo jingine ninalopenda kusema kuhusiana na simu, hatutopendelea kusikia simu ya mtu inalia humu ndani au tukaikuta simu ya mtu juu ya meza ina sambaa sambaa. Muhimu kuconcentrate kwenye mafunzo.
Utafiti wa matumizi ya nishati katika kaya una lengo la kukusanya taarifa za matumizi ya nishati ya umeme, gesi, biogesi, makaa, kuni na umeme wa jua, namna vinavyotumika hasa katika kuhifadhi na kutunza mazingira nchini. Mafunzo hayo ya siku 3 yanafanyika katika ukumbi wa chuo cha Karume Mbweni, yamewashirikisha wadadisi 26 kutoka Unguja na Pemba. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia YouTube channel ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali.